Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha azimio la adhabu ya kuzuia kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda wa mwaka mmoja kwa wabunge Halima Mdee mbunge wa Kawe na Esther Bulaya mbunge wa Bunda mjini kwa kile kinachodaiwa kudharau mamlaka ya spika. Akisoma maazimio ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, mwenyekiti wa kamati hiyo Kapteni mstaafu George Mkuchika amesema kamati imetenda haki katika kuwasikiliza watuhumiwa na kuwataka wabunge kufuata kanuni na taratibu za bunge.
Mule ndani watu wazima wapo kama mie, vijana wapo, akina mama wenye huruma wapo, watu wa vyama vyote wapo. Tumefanya hii kazi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi hii kwa kutenda haki. Lakini ninaomba sana waheshimiwa wabunge, mnapotafakari muelewe kwamba mahakamani inapotolewa hukumu, hakimu anauliza, je, hii kosa lake la kwanza? Ukishakuwa wewe mfungwa mzoefu, adhabu haifanani na yule anaofanya mara ya mwanzo. Mheshimiwa Halima James Mdee asihudhurie vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 wa bunge la bajeti kuanzia tarehe ya azimio hili la bunge na vikao vyote vya mkutano wa 8 wa bunge isipokuwa siku ya mwisho ya mkutano wa 8, kutokana na tabia yake ya mara kwa mara ya kufanya vitendo vya kudharau mamlaka ya spika.
Awali wakichangia mjadala kuhusu azimio lililoletwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, baadhi ya wabunge wameipongeza kamati kwa kuchukua hatua za kimaadili, kwani kudharau kiti ni sawa na kudharau bunge.
Tupimwe, wacheza michezo wote wanariadha wanapimwa. Kuondoa tatizo kwenye bunge letu na ukorofi ukorofi, tupimwe. Atakayetaka kupimwa pimwe kwa nguvu na afukuzwe ubunge. Haiwezekani tabia kurudia makosa yale yale mtu mmoja kila siku unasema unarudia makosa yale yale. Adhabu ni ndogo hii. Lazima adhabu ziwe kali, wasipate chochote, wasionekane bungeni.
Adhabu iliyotolewa haitoshi, kwa sababu mwenyekiti ametueleza adhabu zote zimeshamalizika. Hasa kama adhabu zimeshamalizika, inabidi zitumike adhabu kubwa zaidi ya hizi ambazo zimetumika hapo awali. Mheshimiwa Spika, sisi wanawake kwa kweli tumedhalilishwa sana kwa wanawake wenzetu kwa vitendo ambavyo wanavifanya. Tulitakiwa sisi akina mama, sisi wanawake tuwe kioo kwa wanawake wenzetu walioko nje. Kitendo vilivyofanyika hapa siku ya juzi, kwa kweli kama sisi wanawake hatukupaswa kufanya.
Aidha, baadhi ya wabunge wengine wameiomba kamati kupunguza adhabu iliyotolewa, kwani bado wabunge hao wanawawakilisha wananchi wao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mara nyingi tumekuwa tukishauri hapa serikali itafute adhabu mbadala kwa kesi za jinai za kawaida, kwamba tunataka magereza yanajaa kwa sababu kila kesi mtu anahukumiwa kupeleka magerezani. Na sisi pia kwenye kamati hii ya maadili tuangalie adhabu zingine mbadala, baada ya sio kila jambo mtu kumkosesha nafasi ya kuhudhuria vikao vya bunge. Kuna dhambi gani tukishauri kwamba watu waliokumbwa na waliokutwa na hatia hii wapewe wawe wanaingia bungeni, lakini wasipewe fursa ya kuchangia, wasipewe fursa ya kuuliza maswali? Hii na yenyewe ni sehemu ya adhabu. Lakini tukikariri kwamba kila atakayefanya kosa basi afungiwe kuhudhuria vikao, afungiwe, tunawaadhibu mpaka wananchi waliotutuma kuja hapa, wakati wao si sehemu ya makosa mengine ambayo tunayafanya.
Kwa uzoefu wako na kwa uongozi wako uliotukuka, unafahamu mazingira na unafahamu kwamba bunge letu linaongozwa na mila, kanuni, desturi na mamlaka ya spika. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, binafsi sikubali, naunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Mtolea ya kutoa msamaha kwa waheshimiwa wabunge hawa ili waendelee na majukumu yao ya kufanya kazi za kuwatumikia wananchi waliowachagua. Mheshimiwa Spika, na mimi sidhani, kwa maoni yangu Mheshimiwa Spika, kwamba ni kweli kwamba adhabu zilizotolewa ni ndogo sana na kwamba wabunge hawa Wanapaswa kuadhibiwa zaidi.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Job Ndugai akatoa kauli ya bunge juu ya mambo mbalimbali yaliyojitokeza bungeni hapo, ikiwemo kutolewa nje na askari polisi mbunge wa Kibamba John Mnyika.
Kwa azimio hili, manake mkutano huu wa 7 hawapo, mkutano unaokuja Oktoba wa 8 hawapo, mkutano wa Februari wa 9 hawapo. Manake ni kwamba hawa tunakutana kwenye bunge la budget linalokuja. Anayetaka kwenda popote pale na aende, na maamuzi yote yale yanayafanywe. Itakuwa ndio mwanzo wa constitutional crisis katika nchi hii. Kama mimi ni speaker hapa, tutarudi hapa na badala ya adhabu ya mwaka mmoja tutapiga tena miaka kadhaa, alafu tuone sasa kitachotokea. Hatuwezi kuvumilia sikuona bunge hili likivurugwa kwa namna yoyote ile, hatuwezi.
Mbali na shughuli nyingine za kibunge zinazoendelea mjini Dodoma, bunge linatarajia kupokea taarifa ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017-18 mapema siku ya Alhamisi ya Juni 8 mwaka huu. Kwa niaba ya Michael Msilo kutoka mjini Dodoma, mimi ni Elisha Kilochi, BTV.